Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kusema kitu kimoja hii Kenya. Na hii nataka niulize Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga, najua ya saa hii wewe usomishi mtu yoyote hii Kenya. Wachana na pesa zetu ya CDF. Tena uliza Junet ambaye ni mtu wako mkono. Pesa ya Suna East ya CDF anapeleka wapi? Anza na Junet kwanza, rudisha pesa ya CDF 13 years ndio ukuje tupigie kipindi ya CDF. Katiba ambayo Raila Odinga anasema kwamba CDF ni kinyume na katiba. Raila Odinga ametoka parliament 2013. Hakuna ya mamako. Raila Odinga ametoka parliament 2013. Huyo ng'ombe anasema kuna nataka nimfundishe. Raila chaguliwa 207, akaibiwa na Kibaki, akapewa nusu mkate. Alikuwa mbunge wapi? Ya Lang'ata. Huyo ng'ombe alikuwa anajua? So CDF ilikuja 205. Huyo ng'ombe anajua? Katiba tulipitisha 2010. Huyo ng'ombe anajua? Raila ametoka kwa bunge 2013. Huyo ng'ombe anajua? So akinipinga anasema hakuna. Ule ng'ombe anaweza kula nyasi bro. Wakati tuna discuss vitu ambayo inagusa maisha ya Mkenya, usikuja hapa na propaganda na ujinga na feelings ya mwanamke. Hii ni platform ambayo tunafundishana na tuwezi danganywa na watu ambao hawajielewi. Maybe yeye ni bachelor ama yeye asalishi ama ameoleka na mwanamke na shosho ambaye amemaliza kuzaa, ndio maana anasema hajui. My friend, lazima tuzungumuze tatizo la Mkenya. CDF, Mheshimiwa Raila Odinga lazima tuambie kwa nini anapinga CDF. Kwa nini? 2013 wabunge walichaguliwa chama cha ODM, wabunge 60, wabunge 86 chini ya ODM. Katiba ya 2010 ilikuwa Raila kukuwa anajua hiyo katiba hiyo CDF ni kinyume ya sheria. 2017 tumerudi chaguzi, ODM wakapata wabunge 66 MP Kenya mzima. Raila kunajua kwamba tuko na katiba ya 2010, CDF ni kinyume na katiba. Why now? Kwa sababu Raila amejua kwamba sasa wabunge wa sasa hivi ni digital, hakuna pesa inatumwa kwa simu yake. Anataka kipiga Gladys Wanga one touch, pesa imeingia. My friend, lazima Raila tuambie Governor Homa Bay sasa anasulubishwa na ukweli kwa sababu hafanyi kazi. 40 billion imezama. Saa hii Mheshimiwa PS Raymond Omolo jana aliweka kila kitu bayana ya kwamba national government ndiye anasaidia Homa Bay. Akauliza pesa ya Gladys Wanga bana pewa iko wapi? 8.8 billion every year. Governor anakula naye rumba Owanglala Inda.
Ana empower
Hiyo ndio anafanya. Ana empower Inda. My friend, wacha tuzungumuze ukweli ya mambo. Raila kama hataki CDF atuonyeshe na matendo. Magavana wa Raila Odinga ndio magavana wamekula Kenya. My friend, punguza bro. Punguza. Lazima tuambie ukweli. 2013 hadi saa hii ukipiga hesabu ni 13 years. Ukienda Luo Nyanza huwezi ona hata chochote. Pending bill ni mingi zaidi. Pending bill, pesa inapelekwa wapi?
Contractors wanakufa.
Pesa inapelekwa wapi? Watu wanafanya tendering hawalipwi. Gavana mwingine anakuja halipwi. Then unaniambia mimi pia nikuwe zombie. Niunge Mheshimiwa Prime Minister tutoe CDF nipelekee Chila akanunue naye goons. Kama pesa ambayo amepewa 2 years 8.8 plus 600,000 addition, uongeze tena another 600 million, jamaa anapata almost 9.6. Ukiambia Chila yako within 2 years ni sababu kitu ambayo umefanya kama governor hajui. Then unatuambia ati wewe mimi niajiriwa wapi? Hiyo kuajiriwa kwako hiyo ni yako bro. Tunataka maendeleo Migori County. Kabla Raila tuambie CDF irudishe kwa governor. Kwanza education sio ijakuwa devolve. Kwa Raila anasoma katiba upside down ama anasoma kama ashachukua Guinness. My friend. L ni devolve. Agriculture devolve. Sasa Mheshimiwa Prime Minister, education ijakuwa devolve. Why unataka kuchukua CDF pesa?
Elimu unapelekewa governor na education haijakuwa devolved.
Joma nopingo Raila notho te bwana.
Mheshimiwa Raila Odinga, Omos tulia tu.
Oh, sawa.
Utatetea baba.
Ah, it's okay.
Utetee baba na katiba.
Nifuate yeye.
Usitetee baba bila katiba.
Haya, haya.
Nataka kusema hivi.
Katiba ndio ni kesho.
Siko hapa kwa sababu mimi ni sycophant. Katiba ambayo Raila Odinga anazungumzia ijapea education devolve kwa county. Why Raila Odinga anachukua pesa ya CDF apeleke kwa magavana? Ndio wapate tokens ambao wanatumiwa kwa simu. We cannot allow Prime Minister. CDF inabaki kwa bunge. Kwa wakati mjukuu anataka kuwa mbunge ndio anataka kutoa CDF. We cannot allow Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo tutakubali. Hiyo tutakubali. It is high time Mheshimiwa Raila Odinga pia atupe space kama Wakenya tupumue.
Ah, sio tu.
Kwa sababu CDF inasomesha watu. Omos tafadhali.
Bali cha Raila.
Hapa sio mahali ya Ekelo Mos. Hii ni fact. Tunazungumza kwa katiba. Si kwa sababu Raila.
Oyanya anya ta.
Ngoja, kuna mtu anatukana Raila Odinga, my friend.
Wadhi duoke. Los wadhi duoke. We bedo wekla. Please, wadhi duoke.
My friend, tunazungumzia katiba ya 2010.
Mpaka mkisema anaangalia.
Hatuzungumzie kitu ambayo unakuja hapa kupiga kipindi. Mheshimiwa Prime Minister, tunasema hivi, education ijakuwa devolved. So tuambie the way hii CDF, kama unataka kutoka kwa bunge, tuambie the right channel tutume pesa ya CDF. Si mambo ya gavana, mambo ya corrupt. Nini utasabu Luo Nyanza? Hata samaki ni kampuni ya omena haiko. Na Raila Odinga ndiye alikuwa mstari wa mbele. Oh, devolution, devolution, devolution. Mkikuwa imekwama na pesa Nairobi, umepewa pesa iko wapi Luo Nyanza? Iko wapi?
Mano
Iko wapi? Bana.
ema nomiye.
Kenya letu ni letu. Lazima magavana wa Luo Nyanza watuambie pesa ya county government ambayo anapewa through national government inaenda wapi?
Rudi hapo kwa Wanga.
Tunaweza hesabu pale. Saa hii vita imechacha Homa Bay kwa sababu gani?
Wanga.
Gavana amejulikana. Ni gavana ya Wangla. PS Omolo ndio wanafanya kazi na Ruto Homa Bay.
Manda yego.
Yeye anapewa kazi, anakula nao rumba.
Unya sumbi. Ya unya sumbi, unya sumbi.
My friend, it is high time.
Hey, Bana mano mtwagi.
Luo Nyanza, tusikue kama zombie.
Unya sumbi.
Lazima tuambiwe pesa ya CDF the right channel ambayo inatumwa, si kwa mawakora wa governor. Upeo chilo yako eight constituency aingize kwa mfuko. My friend, ata gunzi itanunuliwa na mtapigwa kama mahindi ambayo inakongolewa. My friend, mwache kututumia bwana.
Omanyo gidhigo.
CDF inabaki kwa wabunge. Ni nikimalizia, nataka niambie mambo ya wabunge. Kama mnafanya amendment ya sheria ndio CDF ibaki kwa sheria, muweke hii sheria 60% ya CDF Embakasi East itumwe zote kwa shule direct ya Embakasi East.
Iende shule direct. Direct. Watoto wasome free.
Hakuna mambo ya kujaza form. Hiyo mambo ya kujaza form ndio mnatuibia. So wakati tunawatetea nyinyi pia wekeni sheria 60% inaenda kwa shule. Kama Lang'ata hakuna pesa ya CDF Lang'ata inaenda Embakasi Central. Pesa zote ya CDF Lang'ata. Embakasi Central hapo hapo. The same same tunakuwa sawa. Ati pesa ya Embakasi Central inaenda Suna East. Hiyo no kora, my friend.
Jonathan
Wekeni sheria. Junet, raundi.
Nani?
Utajua Raila Odinga si babako.
Bwana!
Raila yuko.